Je, mnaukumbuka ule wimbo wa msanii Nameless kutokea nchini Kenya unaokwenda kwa jina la Nasinzia?
Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, miaka rudi miaka nenda, nasinzia nikikuwaza.
Huenda likawa jambo lililotokea nchini Indonesia, huku wizara ya uchukuzi nchini humo ikianza uchunguzi kufuatia kitendo cha marubani wawili wa shirika la ndege la Batik Air kusinzia wakati wa safari ya hivi karibuni, kulingana na shirika la habari la serikali Antara likimnukuu mkurugenzi mkuu wa wizara ya usafiri wa anga Mkirsty Enda Murni. Kulingana na ripoti ya awali iliyotolewa wikendi hii, kamati ya kitaifa usalama na uchukuzi KNKT, rubani na rubani msaidizi walilala kwa wakati mmoja kwa dakika 28 wakati wa safari ya ndege kutoka Kendari kusini mashariki mwa jimbo la Sulawesi kuelekea mji mkuu wa Jakarta mnamo Januari 25 na kusababisha changamoto kutokana na ndege hiyo kutokuwa katika njia sahihi iliyokuwa inatakiwa kuchukua. Ndege hiyo ilikuwa na abiria 153 na wahudumu 4, kukiwa hakuna waliojeruhiwa wakati wa safari hii na pia haukuwa na uharibifu wowote kwa ndege, ripoti ya awali ya KNKT ilisema. Safari ya ndege hii ilichukua masaa 2 na dakika 35 na ilifanikiwa kutua jijini Jakarta. Kulingana na ripoti, rubani msaidizi alimjulisha rubani mwenzake mapema siku hiyo kwamba hakupata muda wa kutosha wa kupumzika. Baada ya ndege hiyo kuondoka jijini Kendari, rubani mkuu aliomba ruhusa ya kupumzika, kisha rubani msaidizi akachukua ndege. Takribani dakika 90 katika safari hiyo, rubani wa pili alisinzia bila kukusudia, kulingana na ripoti. Dakika 12 baada ya uwasilishaji wa mwisho uliorekodiwa na rubani mwenza, kituo cha kudhibiti eneo la Jakarta ACC kilijaribu kuifikia ndege hiyo, lakini hakukuwa na jibu kutokana na marubani kusinzia, ilisema. Takribani dakika 28 baada ya uwasilishaji uliorekodiwa mwisho, rubani mkuu aliamka na kugundua kuwa ndege hiyo haikuwa katika njia sahihi ya kuruka. Wakati huo alimwambia kamanda wa pili na kuwajibu ACC. Ripoti hiyo haikufichua majina ya marubani hao, lakini ilimtaja rubani mkuu kuwa ni raia wa Indonesia mwenye umri wa miaka 32 na kamanda wa pili pia ni raia wa Indonesia mwenye umri wa miaka 28. Kamanda wa pili alikuwa na mapacha wenye umri wa mwezi mmoja na ilimbidi kuamka mara kadhaa ili kumsaidia mke wake kutunza watoto wake. Huenda hii ikawa sababu muhimu kwa nini watu hawa walisinzia kwa nyakati tofauti. Mimi ni Gina, TZA. Don't forget to leave your comment behind.